Dansi la bongo moja tu. Uko tayari kwa burudani? Are you ready for the show? Nikwambie 1, 2, 3, let's go.
Eti wasikitika usijevunja shingo yo mama, na uko kusononeka usijeleta mapaka leo, wakaja kukuparua ukapoteza uzuri wako, na ukija ukiolewa gaga usipendeze kwa mume wako gaga. Haya iya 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 iya. Na ule upunje jana mana utakucha kaza reika mama, na ujichunge sana mana utakucha kaza ujana. Eti subiri subira yako maiyo ije mikononi mwako Mola Baba. Subiri subira yako mamito ije mikononi mwake mafungo saba. Anayetoa ni Mola pekee yeye, kwa kila goti na dua na jibu yeye. Sijetaka harusi kwa pupa, eti sijetaka harusi ukarudi na talaka. Usikimbilie mume utamkondesha moyo, usikimbilie mume utamkondesha moyo. Usije utaka harusi kwa pupa, sijetaka harusi ukarudi na talaka. Usikimbilie mume utamkondesha moyo, usikimbilie mume utamkondesha moyo. Kondesha moyo, kondesha, kondesha. Yeah. Eti ya nini tungure kali mume majaliwa malolo. Eti mama nini ujichoreshe na mali yako yaliwaga. Ya nini tungure kali mume majaliwa. Kasema Kasimu mganga sibio, nini ujichoreshe mali yako yaliwa. Utabeba vibovu pewe marazi kukimbilia mapenzi, je upate tabu kwa yo mavazi kukimbilia mapenzi. Anayetoa ni Mola, kwa kila goti na dua na jibu yeye. Sijetaka harusi kwa pupa, sijeitaka harusi ukarudi na usikimbilie mume utamkondesha, usikimbilie mume utamkondesha. Kuwa na subira, usiwe na pupa. Kuwa na subira mama, eti kuwa na subira mama, my brother, kuwa na subira, usiwe na pupa wewe. Mola amekuumba na sifa kelekele, nywele za asili, rangi za asili. Acha acha.
Sana inaitwa Dansi la Bongo Nouvelle Griffe, chata mpya kabisa mjini. Hii ni show pekee ambayo inabeba muziki wa dansi. Sema muziki wa dansi umerudi wewe popote ulipo. Hii ni moja tu, hakuna nyingine kama hii. Karibu, najua sasa umesha enjoy, umerelax kuangalia show moja namba moja ya Kiafrika kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia kona zote za bara la Afrika. Nikukaribishe. Mambo vipi? Uko poa? Hizo ni salamu tu za kiburudani ambazo unazipata hapa, huwezi kuzipata sehemu yoyote. Anaitwa Chesco Bella, atajitambulisha mwenyewe, lakini nimemtambulisha hivyo kwa burudani ambayo ameitoa. E bwana, tuna mambo mengi sana leo, ni kazi tu. Burudani ni nyingi, lakini maneno kidogo. Acoustic.
Kisa wewe masikini waona huwezi kuwa nami, marafiki wanahoji kwamba wewe utanipa nini? Jibu lao ni Lakini waona huwezi kuwa nami, marafiki wanahoji kwamba we utanipa nini? Jibu lao ni moja, kwamba nahitaji penzi, bila shaka ni la dhati, lisijeleta mauti. Ooh, ooh, ooh. Oh yeah, nafurahi, nafurahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe, kwamba mapenzi ni ya wawili. Nafurahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe, kwamba mapenzi ni ya wawili. Wewe kwangu ndiye mfalme,
Ndiye mfalme the king,
wewe kwangu ndiye mfalme, nifanye niwe kwako wako malikia, kwa penzi lako naahidi kukutumikia, nifanye niwe kwako wako malikia, kwa penzi lako naahidi kukutumikia.
wangu wendo queen,
Sitaji mwewe kuja kunichukulia, walimwengu wana mengi, mimi sitoyasikia. Penzi wangu nakupenda, nimeziba masikio. Oh, oh yeah, nafurahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe, kwamba mapenzi ni ya wawili.
nafurahi Double double,
Nafurahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe, kwamba mapenzi ni ya wawili, ya wawili, ya wawili.
Ya bade, mapenzi ya bade, mapenzi ya bade, mapenzi double double, mapenzi double double mama, mapenzi double double, mapenzi ya bade, mapenzi ya wawili. Oh, nafurahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili. Nafurahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili. Mapenzi ya wawili mama,
Wewe kwangu ndiye mfalme, wewe kwangu ndiye mfalme, nifanye niwe kwako wako malikia, kwa penzi lako naahidi kukutumikia, nifanye niwe kwako wako malikia, kwa penzi lako naahidi kukutumikia.
kwangu queen, malikia, tumikia baby, malikia mama,
Sitaji mwewe kuja kunichukulia, walimwengu wana mengi, mimi sitoyasikia.
Sitoyasikia.
Penzi wangu nakupenda, nimeziba masikio. Oh, oh yeah, nafurahi,
nafurahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili. Nafurahi kuwa nawe, nataka uelewe mama,
kuwa nawe, hilo nataka kwamba mapenzi ni ya wawili.
Yeah.
Nafurahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe, kwamba mapenzi ni ya wawili.
Kuwa nawe, nataka uelewe Nafurahi kuwa nawe.
Nayo ananiharibia vibe wetu, ene nimbie nyimbo nzuri ya mrembo. Wawili.
Rahisi, unajipendelea kila kitu.
Unajua kuna sauti zingine zinatengeneza feeling.
Basi sawa, basi mtoto, ngoja niimbe kidogo na mimi.
Hebu ila taratibu, mwimbie taratibu.
Kidogo. Kidogo. Twende mama.
Unajua.
Acoustic nataka nipate hiyo kidogo bridge ya mwisho. Unafurahi kwa na mimi, twende.
Nafurahi kuwa nawe, ilo nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili. Nafurahi kuwa nawe, ilo nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili.
Kama hii chikicha chikicha. Asante. Burudani kama hii nani haitaki? Kwa sababu uzuri ni kwamba burudani kama hii huwezi kuipata sehemu nyingine, ni TBC2 ya kijanja zaidi. Na show ni moja tu, dansi la Bongo, dansi ambalo limeshiba kweli kweli. Nikwambie, tulikwambia tunaanza kwa kishindo na tutamaliza kwa kishindo. Hapa ndo kwanza tulikuwa tunasalimiana tu. Tuna watu wengi humu ndani, lakini tukasema kila mmoja asalimie kwa nafasi yake. Mpiga chombo naye asalimie kwa chombo chake, mwimbaji aimbe, kwa sababu sisi hatujaleta mafundi humu ndani wa kujenga au mafundi wiring watasema tutusalimia kwa kututengenezea umeme au vipi? Wazee mko poa?
Fresh sana.
Tuko sawa?
Mia mia kabisa.
Mike, tumieni mike sasa, mshasahau tena.
Mia mia man.
Fresh eh?
Vibe keba loud.
Chesco, mimi nataka ujitambulishe wewe kwa sababu wewe ndo mgeni, tunasema mgeni rasmi leo.
Yes man.
Ehe, jitambulishe vizuri.
Okay. Bana, so
Unasikika? Twende vizuri.
naitwa Chesco Bella, jina maarufu nilopewa na The King Bella aka CBO, King of the Best Melodies. Lakini jina la kuzaliwa naitwa Saison Godwin Chesco, mtoto wa Tanga alobarikiwa kuimba bolingo Dar es Salaam na Tanzania kiujumla.
Bwana, najua mmesikia huyu bwana anaitwa Chesco Bella, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini tukaona ana kesi nyingi za kujibu, ana mambo mengi ya kutueleza, alafu ana vitu vingi ambavyo Watanzania unabidi wavijue, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanavuma mno, lakini wanajificha mno vile vile. Chesco, moja kwa moja nianze na wewe kwa sababu nimekutafuta.
Yes. Ndio.
Kwanza asante kwa kuja. Kwa nini inakuwa ngumu kukupata kwa kiwango hicho?
Asante sana. Ugumu unatokana na kwamba niko chimbo nilikuwa tunafanya albamu za bendi. Kwa hiyo tumemaliza albamu ya kwanza, albamu ya pili ndio ilikuwa inatufanya sana tuko chimbo sana. Kwa hiyo nikitoka mazoezini ni direct kwenye show, nikitoka kwenye show narudi kambi.
Okay. Ni maandalizi ya album. Bwana Chesco, kwanza nikupe hongera kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao mnapita katikati.
Yeah.
Hivi Chesco, hujawahi kupata shida yoyote kuhusiana na unajua kulikuwa kuna Ronaldo de Lima, lakini kuna Cristiano Ronaldo.
Kweli. Ndio. Cristiano Ronaldo.
Wote hawa wakina Ronaldo, si ndivyo?
Ronaldo, yeah, ndio.
Hawa watu wamecheza katika misimu tofauti.
Ndio.
Lakini inavyoonekana na uwazi, hii jambo si geni kwako. Chesco, tukisema tuite Chesco Bella, watakuja watu wawili. Hii kwako inakukata kwa kiwango gani au unaweza kuizungumzia kwa kiwango gani?
Ndio. Na nafikiri sio Chesco tu wawili, wako wanne.
Ndio.
Mimi nawajua.
Wako wanne.
Kuna Chesco Bella, kuna Chesco Vuvuzela, kuna Chesco Comedian ambaye na yeye yuko hot kabisa.
Ndio.
Alafu kuna Chesco mzee wa matunda.
Sasa huyo Chesco Vuvuzela sasa hivi cover yake jana nimeona imeandikwa Chesco Bella.
Hata mimi niliona jana. Unajua labda nirudi back kidogo.
Sasa hapa tusiende mbali.
Ndio.
Nani ni Chesco Bella?
Nafikiri mimi ndo Chesco Bella kwa sababu jina la Chesco Bella, jina la Bella mimi sio Bella.
Tupe sababu.
Bella nafikiri Tanzania nzima, ulimwengu unamjua, king of the yeah.
Christian Bella, king of the best melody, hakuna sehemu jua. Yeah.
Kwa hiyo pale Malaika, huyu ndo mpigia solo wa Malaika pindi mimi naingia Malaika.
Naam.
Niliingia naye siku moja. Mimi naitwa Saison Godwin. Chesco ni jina la baba. Kwa hiyo kutokana na pale Malaika kulikuwa hakuna mtu mwenye spirit ya kuimba nyimbo za Bella kwa kiwango kile.
Za boss.
Siwezi kufikia kwa kiwango kile, ila na feelings fulani za kufikia kwenye level fulani.
Ndio.
Kwa baada ya mimi kuwepo Malaika, akawa anaruhusu kwamba kama watu tayari wamejaa ukumbini na mimi niko kwenye foreni sijafika, mruhusu Chesco aimbe nyimbo zangu.
Unaweza ukaanza nyimbo zangu.
Kwa hiyo na nilikuwa na uwezo naweza nikaimba nyimbo tatu, nyimbo nne, watu wanakuja wanajua Bella kaishafika.
Kafika.
Wakija kuona wanakuta sio.
Sasa
Kwa hiyo yeye ndo alitoa jina sasa kuwa kwa kuwa na huyu ni Chesco na huyu ni Chesco, basi wewe utakuwa Chesco Bella.
huyu Bella mwenyewe kasema, bwana, Tanzania imesikia, wanadansi la Bongo wameona kwamba Chesco Bella ndo huyu tuko naye. Sasa utetezi mkuu aliotoa ni kwamba yeye anaweza kuimba vizuri sana nyimbo za Christian Bella. Hapa tulipokuja ni machinjioni. Na uzuri mpiga solo wa Christian Bella mwenyewe yupo. Hajawahi kuwa na choyo, tumeshakuwa naye muda mrefu, yani mara nyingi tunakuwa naye hapa.
Yeah.
Tunataka tupate tuka acoustic kidogo, piga tafutie, tunataka vocal zile ambazo mtu akisikia tu ajue Bella.
Anajua Bella.
Tufanye sasa, tumechelewa kwenye show. Bella yuko njiani.
Umeme natamani saa ziende faster faster, eh. Siku ziende mbio nikuone mama, ukiwa mbali na mimi sijiwezi mama, macho yanadai kuona tabasamu lako na vituko vyako mama, vimekuwa kama mwenda azimu. Christian Bella baba, umeniambie dunia yako ni wapi? Eh? Umekuja ghafla ukateka fikra zangu, bila uchawi bila tandumba mama, toto kaniweza kafanya mpaka na data kaondoka tena, rudie, macho yanadai kuona tabasamu lako na vituko vyako mama, vimekuwa kama mwenda zimu. Hapo
Cheza rumba, cheza rumba, cheza rumba.
hale.
Unajua uzuri muziki ni kama baiskeli. Kama unajua unajua, hujui hujui.
Kweli kabisa. Siwezi.
Unakwambia Ronaldinho hata akiwa peko anazicheza mpira na anaweza kukufunga ambao umevaa daruga.
Anacheza kweli. Kweli kabisa.
Sasa mimi ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba wanaotutazama muda huu wana dansi la bongo ndio wanaweza kujaji kwamba Chesco Bella ni yupi.
Jamaa mbaya sana.
Na uzuri hii mahakama iko fair na atakuja atasema, eh?
Yeah, sahi.
Yaani atatuambia kwamba yupi ni yupi. Uzuri ni kwamba sisi hatugombanii jina wala hatufanyi chochote. Tumekuja hapo kuwaonyesha Watanzania fuku fuku na mambo yote yanayoendelea huko, sisi tunaweka wazi.
Labda sorry nitengue kauli kidogo kwa Watanzania kiujumla.
Naam.
Kabla mimi sijaja Malaika, alikuwepo Chesco ambaye ni Chesco Vuvuzela Kabengele.
Naam. Ndio. Vuvuzela. Ndio.
Sijui umeelewa? Nilivyokuja mimi nikawa ni Chesco.
Ndio.
Sababu ya kuweka Chesco Bella ni kwa sababu ilifikia hatua Bella mwenyewe akiita Chesco tulikuwa tunapanda wote stejini.
Tunaenda wote wawili. Okay. Basi hili jambo litatusaidia vile.
Kwa sorry kidogo nimalize. Kwa baada ya kutengua kauli, hata hivi karibuni, unajua mti ukishaanza kutoa matunda lazima upigwe mawe.
Ndio.
Karibuni Chesco mimi alinipigia mwenyewe. Oya, mbona unatumia jina langu?
Ndio.
Kamuuliza Chesco, tuna tabia ya kuitana pacha.
Jina?
Kaambia pacha, kuna siku umewahi kusikia najiita Vuvuzela au naitwa Vuvuzela?
Pacha.
Maybe labda alokuambia hivyo anajua kwa sababu gani kakwambia hivyo. Akasema mimi nasikia unajiita Chesco. Kaambia kwani mimi ni nani? Na pindi tuko Malaika wewe ulikuwa unaniita mimi nani?
Nani?
Ah, nasikia unaitwa Vuvuzela. Nikamwambia hapana, tengua kauli. Fuatilia posters zangu na kila kitu. Na hata kwenye show, anayekuja kwenye show yangu anamjua Chesco Bella. Dar es Salaam kiujumla inakujua wewe Chesco Vuvuzela na inamjua Chesco Bella. Maybe wewe utumie nafasi hiyo ya kuzungumza kwamba kuna mtu ambaye anatumia jina lako. Kifupi kiko hivi, sisi ni wanamuziki, tumetoka sehemu moja, tunafanya muziki. Tufanye muziki, hivyo vitu vingine. Mbona Bella anajiita Obama?
Okay.
Yeye ni Obama?
Ana.
Anyway, yeye kama ni Chesco Vuvuzela, mbona sasa hivi cover anatumia Bella? Yeye ni Bella?
Labda hapo unajua mimi niseme wazi. Mimi sio final.
Ndio. Swali, yani hili ni swali kiujumla kwa Watanzania.
Kila mtu maana usini sio kama mimi ndo nimesema, unajua Chesco
Nafikiri Watanzania na Afrika kiujumla ya wananisikia. Bella anaitwa Christian Bella Obama.
Obama. Je, yeye ni Obama?
Swali, yeye ni Obama? Nasibu Abduli anajiita Diamond Platnumz Nasibu Dangote.
Dangote.
Yeye ni Dangote?
Sasa tuna ngoja kwanza tuweke sawa.
Sasa hivi yeye sasa anajiita Chesco Bella.
Je, Bella?
Yeye ni Bella?
Kwa hiyo kwako wewe unaona ni sahihi ya majina kutumika kwa wote? Au unavyoona wewe?
Nafikiri uzuri ni kwamba usitumie nafasi kuzungumza ili tuonekane tunazungumza.
Okay.
Sawa, eh? Maybe tufanye hivi. Tuache wote kujiita Machesco, Tutafute majina mengine alafu tusurvive kwenye sanaa. Tupo kwa ajili ya sanaa.
Yaani tuanze upya
Nafikiri nilikujua, ulinijua kwa ajili ya muziki.
muziki.
Nilimjua Bella, alinijua kwa ajili ya muziki. Nilikutana na Pacha, akakutana na mimi kwa ajili ya muziki. Basi kama tatizo ni hilo, sababu huwezi kubadilisha jina la Chesco ni ukoo, hawezi kubadilisha jina la Chesco ni ukoo. Kwa kuwa tayari ni ukoo mmoja upo pamoja, tupinzane, tuuache ule ukoo, aanze na moja.
Kila mmoja anze na moja.
Siamini kama jina ndo linaleta watu kwenye show zangu, hapana. Alafu mbaya zaidi, kwa sasa hivi bendi ni ya kwangu, inatembelea ni jina la kwangu. Nisipokuwepo kwenye show bro, wasanii wangu nafikiri ni mashahidi. Nikichelewa dakika 40 mimi kwenye show, kama nilikuwa napigia 600,000, nitapewa 500,000.
Inavunjika.
Uliza kwa nini? Hatuja kuona wewe jukwani mzee. Watu wanalia hawakuoni wewe.
Chesco, umeongea sana. Hii jambo haliwezi kuishia hapa. Unajua mimi nadhani kuna haja au kuna sababu ya kuwaweka nyie pamoja, kazi iamue.
Bahati nzuri ni mshikaji wangu sana. Yaani hata simu naweza nikampigia vuvuzela.
Ndio.
Tunaongea vizuri, ni mshikaji sana.
Ndio nasema kuna haja ya kuweka pamoja, kazi iamue.
Kwanza mimi nitafurahi zaidi. Wadau kama mpo, jitokezeni.
Bwana, wito kutoka kwa Chesco Bella anasema kwamba kama kuna wadau wanaweza kuwaweka pamoja afu kazi ikazungumza itakuwa sawa.
Ndio shida yetu.
Hiyo haikuwa main topic, ndio maana nilikuwa nakukatisha katisha sana. Hiyo tulikuwa tunazungumzia tu kwamba umefika sasa, tusalimiane, watu tuweke sawa, majina yaende sawa, ulimwengu ujue tunatumia majina gani.
Kweli kweli kabisa.
Hiyo haikuwa main topic kwangu mimi. Mimi sijakuita kwa ajili ya hiyo. Ndio maana nilikuwa nakukatakata kwa sababu najua una mengi sana ya kuzungumza. Of course tupige chini hiyo kitu. Una bendi ambayo inaenda kufanya, imefanya birthday ya miaka 4.
Yeah, mwaka wa 4 sasa.
Mwaka wa 4. Unajua kutunza bendi kuendelea miaka 4 kibongobongo si mchezo. Unabidi ulipe watu, unabidi ufanye show, bila show manake bendi haiendi, unabidi utunge nyimbo, ufanyaje? Chesco Bella umefanya kote kote. Hivi una nyimbo yako wewe kweli uliotunga?
Na albamu ya pili sasa. Acha nyimbo.
Una albamu?
Albamu ya pili.
Tumesha kuzoea kukusikia na tumepata kopi nyingi ambazo umefanya
Artist.
kama Bella.
Yeah.
Sasa mimi nadhani iwe nafasi ya kwanza kwenye dance la Bongo utupigie keta yako mpya ambayo umeiachia, yani ya mwisho kuachiwa.
Ndio. Nyimbo ya mwisho kuachiwa.
Ya mwisho kuachiwa. Sasa tukisema tuanze mwanzo, huko mwanzo tutarudi.
Okay,
Ila tupate ya mwisho kuachiwa ambayo imekutoa sasa kwenye, unajua watu wengi wanajua tukienda kwa Chesco tutapata true copy ya Christian Bella.
ni
Lakini sasa leo tupate Bella mwenyewe, tupate Chesco mwenyewe ambaye sio Bella. Japo najua kuna vionjo lazima vitakuja, lakini tumpate sasa Chesco ili tutoe huu utata, tuwatenganishe watu wawili.
kweli. Okay, na nyimbo hii inaitwa Kolo. Nyimbo hii nilifanya na bro Alichoki, mzee wa farasi. Fanya naye nyimbo hii pale High Studio kwa Erasto Machine. Belga Buzz. Hae, ukinigusa na simama. Hae, ukinitekenya na uweweseka. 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 Hae, ukinigusa na simama. Hae, ukinitekenya na weweseka mama. Hae, ukinigusa na simama. Hae, ukinitekenya na weweseka. Nimelala falala falala, mie kwake kolo, Chesco kwake kolo, mapenzi yanikabako yananitesa, Chesco leo poyoyo. Salamu zangu ziwafikie wenye moyo kupenda kama mi, ananitesa ni mtoto wa moshi mwenye umbo la sili katikiti maji, umbo la sili katikiti maji. Oh, nimelala fala fala, mie
Kwake kolo, kwake kolo, mapenzi yanikabako yananitesa, Chesco leo poyoyo. Salamu zangu ziwafikie wenye moyo kupenda kama mi, ananitesa ni mtoto wa moshi mwenye umbo la sili katiki, kagombanisha nafsi na moyo wangu, hisia zinapingana na akili, anazingua zingua kisa mimi nampenda, ananichanganya changanya, ananiona zoba, asararo tajiri mombongo ndo komando sio bongo zozo. Hae, ukinigusa nasimama. Hae,
Ukinitekenya na wewe seka,
Kete yake Chesco Bella mwenyewe. Najua ni utunzi wako mwenyewe, au sio?
Mnyamwezi, Mnyamwezi, Mnyamwezi.
Haya, twende sasa tusikie kibao kinaitwaje hicho?
Nyimbo inaitwa Kolo, ni Chesco Bella featuring Ali Choki, mzee wa farasi, mzee wa twanga pepeta.
Kolo. Ah, mzee tumemiss. Utapiga na verse yake. Unajua wewe uko vizuri. Haya, tunapata full version yake Chesco Bella akimshirikisha Ali Choki. Oniva.
Acoustic. Acoustic sisi Belga Buzz. Hae, ukinigusa nasimama. Hae, ukinitekenya na wewe seka. Hae, ukinigusa nasimama. Hae, ukinitekenya na wewe seka mama.
ukinitekenya na wewe seka,
Hae, ukinigusa nasimama dede.
ukinigusa nasimama,
Hae, ukinitekenya na wewe seka.
ukinitekenya na wewe seka,
Hae, ukinigusa nasimama. Hae, ukinitekenya na wewe seka. Tubina. Nimelala falala fala, niye kwake kolo, kwake kolo, mapenzi yanikabako yananitesa, Chesco leo poyoyo nali. Salamu zangu ziwafikie wenye moyo kupenda kama mi, ananitesa ni mtoto wa moshi mwenye umbo la sili katikiti, tikiti maji kama tikiti, mwenye umbo la sili katikiti maji. Yeah. Nimelala fala fala, niye kwake kolo, kwake kolo, mapenzi yanikaba yananitesa, Chesco leo poyoyo nalia. Salamu zangu ziwafikie wenye moyo kupenda kama mi, ananitesa ni mtoto wa moshi mwenye umbo la siri katiki, kagombanisha nafsi na moyo wangu, hisia zinapingana na akili, anazingua zingua kisa mimi nampenda, ananichanganya changanya, ananiona zoba, asararo tajiri mombongo ndo komando sio bongo zozo. Hae, ukinigusa nasimama.
ukinigusa nasimama,
Hae, ukinitekenya na wewe seka.
ukinitekenya na wewe seka,
Hae, ukinigusa nasimama. Hae, ukinitekenya.
ukinitekenya na wewe seka,
Nikisimama sinaga ujanja, masaji ndo uniweza, nikishibaga fundi ujaga kutengeneza chaga, tabasamu langu la asili, uwepo wako kwangu ni rubi, tabasamu langu la asili kwenye jigijigi Chesco niko makini, kukuacha siwezi, nyonga mkali aini, kukutenda siwezi. Okay, nafasi naenda kuimba sasa. Ameimba The King Ali Choki, mzee wa farasi. Penda upendwapo, penda upendwapo, kwani ndio wajibu wako. Deka udekavyo, uliye naye ndiye chaguo lako, ndiye chaguo lako. Usikubali kukubaliwa, kubali kukubaliana na mwenzako. Asararo tajiri mobongo ndo komando sio bongo zozo. Hae, ukinigusa nasimama.
ukinigusa nasimama,
Hae, ukinitekenya na wewe seka.
ukinitekenya na wewe seka,
Hae, ukinigusa na Chesco Saiso.
ukinigusa nasimama,
Aye, ukinitekenya twende.
Ukinitekenya na weweseka,
Penda unapopendwa, using'ang'anie unapotendwa. Penda unapopendwa, using'ang'anie unapotendwa. Using'ang'anie unapotendwa. Using'ang'anie unapotendwa. Using'ang'anie unapotendwa. Using'ang'anie unapotendwa. Using'ang'anie unapotendwa. Penda unapopendwa, using'ang'anie unapotendwa. Penda unapopendwa, using'ang'anie unapotendwa. Penda unapopendwa, using'ang'anie unapotendwa. Penda unapopendwa, using'ang'anie unapotendwa. Using'ang'anie. Tubi. Tubi. Eti nimelala fala fala, mie kwake kolo kwake kolo, penzi yani kabako yananitesa, Chesco leo poyoyo nani salalolo salalolo Tobi haye, ukinigusa na simama haye, ukinitekenya na wewe seka haye, ukinigusa na simama haye, ukinitekenya na wewe seka.
ukinigusa na simama. Haye, ukinitekenya na weweseka. Haye, ukinigusa na simama. Haye, ukinitekenya na weweseka.
Oh, my big brother Golden,
Thank you. Bwana, kama ulikuwa
journalist wa kwanza kuwa na rasta safi na salama.
hujui, kama ulikuwa hujui, kama ulikuwa hujui, kama ulikuwa hujui, inaitwa Dansi la Bongo moja tu ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote.
Ujui ulikuwa bado leo.
Uzuri ni kwamba muziki wa Kitanzania, muziki wa Kiswahili una ladha yake. Lazima tukiheshimu Kiswahili kwa sababu tukikiimba vizuri bila matusi, bila chochote, kinanoga.
Kweli kabisa.
Unaweza kuwa na familia yako, bosi wako ukasikiliza na ukaenjoy. Bwana, karibu kama ndio kwanza unawasha runinga yako, hii inaitwa Dansi la Bongo kutoka TBC2 ya kijanja zaidi.
Ukaenjoy zaidi.
Ni channel moja tu ambayo inafanya uenjoy, upate yale yote yanayohusiana na muziki, burudani zote ambazo unazifahamu, lakini pia tunatoa elimu kwa sababu mwisho wa siku lazima tuambizane ukweli. Chesco, kwanza hongera sana mzee wangu.
Asante sana.
Bonge la ngoma, mbona hutumii mic tena?
Mike ipo.
Asante. Vipi?
Ah, fresh man.
Umejisikiaje kwanza kuperform nyimbo hii mbele ya Dansi la Bongo, jukwaa letu la moto?
Msema kweli mpenzi wa Mungu, unajua ukitaja TBC unahitaja nembo ya taifa.
Hii inaitwa TBC2 ya kijanja zaidi.
Yaani sisi tunakuwa tunaisikia TBC, tumezaliwa tunaisikia TBC mpaka leo tumeikuta.
Ndio.
Kwa hiyo ni baraka tosha. Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu leo kuwa pamoja.
Tukaona isiwe haba, platform hiyo kwa ajili ya vijana, kwa sababu ni Watanzania na TBC ni ya kwetu, TBC2 ni ya kwetu zaidi sisi vijana na inatupeleka mjini.
Kweli kabisa.
Sasa Chesco, niruhusu basi tumsikie naye maneno mawili matatu. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa.
Ongea basi kidogo kama ulivyokuwa unaongea kwenye wimbo.
Niko poa.
Chesco, unakuwa una bendi na umeniambia una bendi na imetimiza miaka 4.
Yeah. Na bendi. Yeah.
Umetoka kuimba wimbo wako. Sasa hivi unafanya kazi, unajua bendi nyingi, sijajua mko wangapi timu yenu.
Bendi, mimi nina bendi mbili. Yeah, kuna group A alafu kuna group B.
Group B. Group A?
Group A na watu 8, group B na watu 11.
11.
Yeah.
Sawa, sasa namuona Heritier
Aisee mzee unafuatilia.
anaimba, ni mmoja kati ya watu ambao Heritier, hiyo formula anatumia sana Heritier pamoja na Fabregas si sana, ila Kofi ndo tumeshamzoea na Cindy, yani yeye na mdada pembeni.
Fabregas. Yeah, okay.
Yani kila show lazima Heritier utapomuona na yule dada awepo. Yani kama maharusi hivi. Yani kuna show nyingine utashangaa jamaa kavaa suti moja kama anaoa na bidada kavaa gauni fulani kama la send off.
Maharusi fulani, yeah. Yeah.
Bwana, umetoa utetezi mkubwa sana juu ya kuwepo kwa mwanadada, bendi na mambo mengi. Sasa sikukuuliza hata jina la bendi, mimi nalifahamu, lakini Watanzania hawalifahamu kwa sababu umeniambia una version mbili.
Je, version zote zinatumia jina moja?
Yeah, ndio. Version zote zinatumia jina moja, inaitwa The Classic Band.
Waambie Watanzania.
Kwa hiyo pale unapohitaji Classic Band, The Classic Band, ndipo wewe ambaye unahitaji show unazungumza, nahitaji Vision A au Vision B. Nataka bendi A au bendi B. Bendi A tunadili sana mziki wa, yani tunapiga nyimbo zote yani. Sebene, yani ndio ile vibe la bar, twende bar, yani mzuka mzuka.
Yes, ya full package.
Bendi ya full package.
Hiyo ndio yenye watu 10 na watu 8.
Ndo watu 8 Yeah.
Okay.
Watu 10 na ndo ambao tunapiga ni hotelia, mziki wa design za kihotel.
Huo mziki gani? Unaitwa
Yani tuna base sana classic song.
Okay.
Classic song yani international.
Kwa hiyo unapiga mpaka nyimbo za kizungu mzee?
Ah mzee. Mimi nagonga mpaka singeli mwanaharakati.
Acha bwana. Uzungu upo kweli?
Uzungu upo. Acha uzungu mzee. Mimi nagonga mpaka nyimbo za Kiarabu, za Kispanyola, za Kibrazilia.
Uzungu upo, tuseme mimi uzungu hapo kwenye nyimbo za kizungu.
Uzungu upo mzee.
Hebu kidogo basi akapela akustiki usiguse kwanza. Hebu tuache kwanza akustiki kidogo. Tuache kwanza kidogo.
Atuache.
Kidogo uzungu tupate uzungu live. Kavu uzungu.
Nyimbo gani unaitaka?
Ah, mimi sitaki nichague. Wewe chagua mwenyewe uzungu. Tutafute hata Arakeli. Unajua Arakeli ni mmoja kati ya watu walikuwa wanaimba uzungu mzuri.
When a woman love, she loves sorry. Au bado hujaielewa hiyo vocal mzee?
Haya, akustiki, hebu tupe sasa, tuchanganyie mambo. Tufanye nyimbo nyingine ambayo wewe utakuwa uko willing, watu pate uzungu. Unajua tunapozungumzia uwezo wa msanii, tunataka aonyeshe kile kitu ambacho mtu mwingine hawezi kukionyesha. Yes.
Oh yeah. Oh, stuck on you. Gotta sweet it down deep my soul and alone. Yes, I'm on my way. Meet a friend. And the way I feel now, I guess I'll be with you to the end. Yes, I'm on my way. My glad to stay. Yeah. Stuck on you. When I feel too long, I get this time for me to come on home. 'Cause I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wear a river man like me. 'Cause I'm on my way. My glad to stay. Huyo Ron Lichi huyo.
Unahisi kwa kiwango ulichonacho, uwezo ulionao, muziki umekutendea haki?
Ndio. Au swali lako mzee, swali la kibabe. Nafikiri
Labda tuseme tu unahisi maisha unayoishi na muziki unaofanya ni sawa?
bado sana.
Manake unamaanisha unaudai muziki.
Yaani kikiwa kiwango cha fedha basi na udai mziki kama trilioni bilioni 8.
Sawa. Chesco, hatukumpa muda wa kuongea kwa sababu nilitaka nikusikie mambo mengi, kwa sababu wewe ndo leader, wewe ndo mtu ambaye tunakudai na sisi maswali mengi sana.
Kweli. Sisi
Tukirudi tutazungumza, bado tuna mambo mengi ya kuzungumza, ila nataka kujua jina halisi la huyu mwimbaji wetu wa kike. Ajitambulishe mwenyewe.
Rachel, Watanzania kiujumla wanakusikiliza na wako standby kwa ajili ya kukusikiliza.
Wanataka kujua, ana mapozi mwenyewe kujua jina lake. Twende basi, jitambulishe jina lako na kama una AKA kwa sauti yako mwenyewe.
Okay. Jina langu halisi ni Rachel Steven Singano na jina la kisanii ni Reika.
Reika.
Ambaye hili jina ni special sana kwa sababu alinipa Busiruge kipindi niko THT.
Oh. Sawa. Reika, uko kwenye version zote mbili, yani bendi amesema zimegawanyika sehemu mbili. Kote upo?
Mimi niko kote.
Siku ambayo unakutana na Chesco, Siku ambayo anasema sasa nataka kufanya kazi na Raika, uliimba nyimbo gani?
Ndiyo.
Najua haiwezi kuwa interview ya au walikupa mtihani wa hesabu kwamba ufanye.
Niliimba You're Still the One na Malaika.
Haya, tusipoteze muda. Ngoja tuone interview ilikuwaje. Yaani tu trace back kwa ambao hawakuwepo.
Mwanakulitafuta.
Tuone interview ilikuwepo kwa ambao hawakuwepo.
Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika. Pesa nasumbua roho yangu, pesa nasumbua roho yangu, ningekuoa maliwe, ningekuoa kaka, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Kidege kukuwaza wangu kidege, kidege hukuwaza wangu kidege, nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika, ningekuoa malaika, ningekuoa malaika.
Oh yeah.
Unajua, kwa niaba ya watu ambao kidogo tushazoea kwamba ni kasumba kiukweli kwenye tasnia nyingi, sio burudani tu peke yake, kwamba mtu akija kuomba kazi watu wengi wanaangalia appearance, labda uzuri tu peke yake, lakini ujuzi kuna muda mwingine watu nafeli. Kiukweli sitaki nisubiri watu wengine waseme, mimi yangu ya moyoni kweli alistahili kupita. Kaimba vizuri.
Na siku wanakuja walikuwepo watano.
Lakini kabla hujaenda kwenye watano, wewe una connection fulani kwa historia, ulishawahi kufanya kazi na marehemu Ruby.
Yeah.
Hivi ni kweli au niliongopewa? Maana huko hapa hapo tuthibitishie.
Nimefanya sana tena kazi zile private za kiundani zaidi.
Sasa kabla tujaenda mbali, je, hiyo ilipelekea wewe kumsajili huyu au uliangalia uwezo?
Kwenye usajili wangu mara nyingi naangaliaga vitu vinne.
Cha kwanza?
Sipendi sana kuangalia uwezo kwa sasa kwa sababu bendi ishasimama. Huwa naangalia futures anayekuja kuomba kazi, discipline, usmart.
Ndio.
Kwa kuna majaribu mengi sana. Yaani mengi sana ambayo ukipita, yani unaweza ukafika kwenye show umeimba vizuri. Kwanza mi show ikianza saa 1, show tumekubaliana show ni saa 1. Ukifika saa 1 na dakika 1, hata kama ni kiongozi wa bendi nilokupa mimi, upande jukwani.
Umechelewa. Bwana, najua mnatazama hii show na wengi labda mna ndoto ya kujiunga kuimba na huyu bwana. Kwa hiyo mjue principles, sheria zake ziko very strict. Labda ndio maana umeweza kukaa na bendi miaka 4.
Yaani bahati nzuri wanaonijua wanalijua hilo. Kwa hiyo watu wanapigianaga simu, unaenda kwa nani? Kwa Chesco. Chesco yupi? Chesco Vuvuzela au Chesco Bella? Chesco Bella. Show saa ngapi? Saa 1. Mzee naenda saa 9.
Kwa wanajua. Kwa sababu mimi mwenyewe mwenye show ikiwa saa 1 nafikaga saa 6 mchana.
Discipline.
Yaani saa 6 mchana nishafika.
Sawa. Sasa Chesco, kabla tujaenda mbali, umetoa kwa nani? Sasa mimi namfahamu Ruge kama ni godfather wa Bongo Flava. Ni mmoja kati ya watu ambao waliipeleka juu sana Bongo Flava, lakini pia Ruge hakusita kuitransform Bongo Flava kuwa muziki wa biashara kubwa zaidi, ambayo sasa hivi tunavyozungumzia kina Diamond Platnumz, wakina Ali Kiba, wote wamefika huko kwa ajili hii.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe kwa nini ulichagua kwanza upande huu wakati umeshafanya kazi na umeshaona watu wakifanikiwa upande ule mwingine?
Kabla hata sijakutana na marehemu, mimi namuitaga King Future. Future yangu tayari ilikuwa ni kwenye mziki huu. Kwa hiyo hata naenda pale na hata paka nafika pale, mimi nilikutana na bro marehemu baada ya kupeleka nyimbo, na nyimbo nilifanya kwa Daddy One Touch inaitwa Wallet. Kwa hapo hatufahamiani na Ruge, namjua tu kama ni Ruge, lakini yeye ilikuwa rumba, ilikuwa rumba.
Ilikuwa na maadhi gani hiyo nyimbo?
Kipindi hicho kulitoka tangazo Clouds kwa wanatafuta mtu ambaye anaweza akasimama naye kama Bella.
Okay.
Kwa walienda akina Brochus Baba, akina 33, akina namba namba, akina Raja alikuwa mashujaa,
Namba namba. Raja Ladha namfahamu. Sauti ndogo sana.
Saundi ndogo sana. Kwa kipindi hicho walienda watu wengi sana.
Yule na 33 hivi. Kweli walienda watu.
Walikuwa
Sio watu wengi, walienda watu.
na mimi ndo niliendaga. Sasa mimi sikuenda kwa nia hiyo, maana nilikuwa sijiweki kwa level zile, sababu sinajua wale kidogo wako juu yetu.
Kama unataka hiyo nani yeah.
Kwa hiyo mimi nilifanya zangu tu nyimbo kawaida kwa Dadi, nikamaliza nikapeleka kama napeleka nyimbo redioni. Kwa nyimbo ilipofika pale, kumbe nyimbo ili ipigwe pale lazima naye asikie.
Asikie.
Afu tabia zile tulikuwa na ushamba kwamba ukitengeneza nyimbo ukiweka unatengeneza na cover na namba za simu kabisa kwenye CD.
Ili upigiwe.
Umeona? Kwa hiyo nilivyopeleka nyimbo ilikaa kama wiki mbili nikapigiwa mzee. Halo halo, vipi? Sai, wewe ndo Saison ya. Upo Dar es Salaam? Yani niko Dar es Salaam. Uko wapi sasa hivi? Muda huo nilikuwa niko studio. Niko Kawe. Kawe sehemu gani? Nikamwambia Maringo. Unaweza ukaja Clouds hapa? Ya njoo. Njoo. Nikaenda. Umeona kuna sehemu Clouds pale, acha Clouds. Nani inaitwa nini? Escape One.
Escape One sawa.
Kuna bar sasa hivi inaitwa Play.
2 plus 2 5 5.
Ukiacha ile mkono wa kulia wa kushoto ukiwa unaingia pale kuna studio. Kaniambia njoo hapa. Naenda pale ndo nilimkuta yule bro. Kwa nafika pale nikamkuta anasikiliza ile nyimbo inaitwa Wallet.
Utatuimbia baadaye kidogo.
Alivyo play hii nyimbo unaijua? Nikamwambia hii ni ya kwangu. Basi njoo. Umeona hapa ya? Ingia kwenye gari. Tukaenda nikafika Clouds sasa. Nilipofika Clouds alikuwepo dada mmoja anaitwa Tila, sijui Tina.
Ndio mkuu wa department ya muziki.
Ya, kipindi hicho alikuwa bado hajawa nafasi hiyo ya.
Haja, twende.
Vipi? Huyu kijana alivyokuja yeye mwenyewe anikumbuki. Ndo nikajaribu kumuelekeza nyimbo alivyotoa nyimbo, walikuja wengi, tatizo naye. Akija atakuja kesho utamleta ofisini kwangu.
Kwangu.
Baada ya hapo nikachukua, nikaondoka, nikapigwa zangu 50, nikasema mimi sikujua ni issue gani, mimi nikajua, nikachukulia, si unajua unachukulia simple tu.
Ni kitu gani?
Kesho mzee nilivyokuja pale ilikuwa saa 4:00. Nikafika paka kwa Tila. Tena kumuona Tila ilikuwa jau kweli.
Huwezi kuingia.
Pale nimekaa mpaka saa 7. Baadaye ndo nikatoa request pale, akaambia una nani naye mmekubaliana mna ya. Baadaye akapigiwa. Yeye mwenyewe tena hakumbuki. Lakini baadaye ndo akamwambia mimi ni huyu huyu niliambiwa, basi poa, muelekeze kwa bosi. Ndo nikaelekezwa nikafika, ndo nikaingia ofisini. So connection ndo zilianza. Tulizungumza mengi.
Naam.
Unajua kwa mimi binafsi sipendi kuzungumza sana kwa mtu ambaye hayupo tena.
Kwa sababu sawa.
Kama pochi lako nyuma lina kitu, wazuri wote utawaita mashemeji. Madua bongo tatakiwa kuheshimu, mlo wako kwao we ni magachokodo. Fanya kazi umiliki wazuri, usiwaite mashemeji. Penzi la sasa too much kama vile simu za tachi. Mwenye pesa huwezi kumnyima tabasamu, bila pesa wazuri utawaita mashemeji zako. Mapenzi ya siku hizi yamekuwa mvua mnyeshea kila mtu, asokuwa na msimamo kwenye mapenzi gigi.
Twadhalilisha enzi za kina babu na bibi, tuonekana wote tukulelewa kwenye malezi bora.
Oh. Reika yuko hapa.
Yeah.
Labda tuzungumze na wewe. Changamoto gani ambazo mnaweza kuwa mnapitia ambazo zinafanya wanamuziki wa kike ambao wanaimba muziki wa dansi wako wachache? Wengi labda ni wanacheza tu. Changamoto ipi? Yani kuna nini ambacho ni obstacle? Yani kizuizi?
Sana sana ni userious tu.
Okay.
Na vile vile wanawake wengi tunakuwaga hatuna msimamo sana kwenye swala la muziki. Waga tunaimba kwa sababu tunajua kuimba.
Kwa hiyo mnajitafuta.
Yani unajitafuta alafu ukishatokea kikitokea tu kaji kitu unahama location, unahamia sehemu nyingine.
Wewe ulishawahi kutunga nyimbo ya kwako peke yako?
Ni mtunzi.
Ila ni mwimbaji.
Mimi naimba tu. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look, I'm still holding on. We're still together, still going strong. You're still the one, you're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss good night. Ain't nothing better. We be the odds together. I'm glad you didn't listen. Look at the one we will be missing. They said, I bet they'll never make it. But just look, I'm still holding on. We're still together, still going strong. You're still the one, you're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss good night. You're still the one.
Unajua kuna mtu anaitwa Unyayo wa Kambale. Shoni Kali, Shoni Khalifa, huwa anakuambia kama hujui, yeye anakupa taarifa. Mimi na mimi naomba nitoe taarifa. Hii ni bendi. Full package. Tunazungumza muziki, combination. Ni nadra sana, unajua kumuona hata mpishi anapika vyakula vya aina zote. Wewe ukitakiwa hata kujua kutunga hivyo hivyo inatosha. Huwezi kufanya kila kitu duniani. Eti unataka kuwa golikipa namba 9 bora mwenyewe pia.
Ya kweli kweli huwezi fanya, huwezi fanya.
Kocha mzuri lakini pia mchezaji mzuri.
Uwe mtangazaji uwe mwimbaji.
Haiwezekani, haiwezekani.
Hapana.
Bwana, kiukweli bila shaka hakuna mtu ambaye alitegemea labda, mimi sijui kama kuna mtu alitegemea, lakini mimi nadhani wote tumekuwa surprised sana kipaji kikubwa cha mwanadada. Tunaenda moja kwa moja. Wewe kwako inakupa nguvu kwa kiwango gani kuona sasa nchi inaendesha na mwanamke na wote tunamtii na nchi inakwenda? Inakupa nguvu kiwango gani kwa kufanya mambo yako binafsi?
Inanipa nguvu kubwa sana kwa sababu kwa sisi wanawake wengi tulikuwa tuamini kwa nchi za Afrika kama mwanamke anaweza akawa kiongozi, na wanaume kweli wanaenda zenu mkakaa mkamsikiliza. Kwa hiyo kwa kweli tunatupa nguvu kubwa sana kusema za ukweli. Kwa hiyo tunaamini kwamba na sisi tunaweza na tunaweza tukafanya vitu vikubwa na tukaonekana sehemu tofauti tofauti na tukasikilizwa pia.
Bwana, muda sio rafiki. Moja kwa moja na mimi nimefurahi kwamba nategemea siku moja nitawatembelea tutafanya kitu kama hichi.
Okay.
Sasa siku hiyo tutakuwa hakuna mazungumzo tena. Watu washakujua. Huyu ndio Chesco jamani, Chesco Bella, Watanzania wote sasa wanafahamu. Huko upande wa pili na kwenye tutaenda kujua. Lakini tulichokifahamu hapa ndio hicho kinatosha sisi kukifahamu.
Na uzuri ni kwamba tunachotaka sasa hapa ni burudani na tupate mipango. Tunaenda kutoa kazi, album pamoja na album video na audio, sio?
Yeah, video, audio vyote kwa pamoja.
Sawa. Sasa watu wanataka huduma yako, wanakupataje kwenye mitandao yako ya kijamii?
Okay. Na akaunti tatu. Instagram. Akaunti ya kwanza natumia Chesco Bella. Hiyo ni akaunti yangu binafsi ambayo pale kuna namba za simu. Na akaunti ya The Classic Band ambayo pia pale kuna contact zote za simu. Alafu akaunti ya tatu inaitwa Wadau Team Chesco.
Okay.
Hiyo ni zote pia zinapatikana. Kwa Facebook, Instagram, wapi kote tunatumia majina hayo kwa akaunti hizo: Wadau Team Chesco, The Classic Band na Chesco Bella.
Okay. Sawa.
Ratiba ya bendi kwa sasa, kwanza kama this Sunday tuna Okay.
Hiyo tutaizungumza. Ngoja tuhamie kwanza upande wa pili. Hiyo peke yake kabisa. Wewe unatumia nini kwenye mitandao ya kijamii?
Instagram Ray Carola na Facebook pia ni hiyo hiyo.
Bwana, mimi leo nimepiga story nyingi sana na nyie na nime feel comfortable kwa sababu vijana kweli tunaweza. Kama wewe ulikuwa unafikiri tunatania, sisi hatujaja kujaribu wala kufanya chochote. Ndio maana hata Dansi la Bongo hatukuja kujaribu mjini, sisi tumekuja kufanya kama tunavyofanya na Chesco anafanya kama tunavyofanya, na hii new generation ni kuahidi leo, ni kuahidi tena kwa mara nyingine, hii ni new generation na haina shughuli ndogo sehemu yoyote, kwenye nyanja zote, na kwenye dance pia tumekuja kufanya mapinduzi makubwa. Usiombe, tunasema kazi na umri. Kama unajisikia unataka kuretire, we retire tu, sisi ndo tunaanza kazi. Hili ni Dansi la Bongo kama ulivyokuwa unalipata, lakini tunavyomaliza leo, binafsi yangu naitwa Golden Golden, journalist ya Salo Sankara, mwana Moke na Bangenge, naye mtoto mdogo mwenye bahati zake, sura ya TV, sauti ya redio. Lidel na Bango. Nani hataki?